Kama kama kuja kuja kuja.
Eh? Eh? Nilikuja? Eh?
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa hapo hivyo, nilikuwa nacheza na gari.
Kazi yako tu ni kucheza, kukula, kucheza, kukula, kucheza, kulala.
Si mtu akicheza anakuanga na nguvu.
Mnafunza hiyo shule?
Eh, mtu akicheza anakuwa na nguvu.
Ha, umenikumbusha story fulani. Kuna marafiki watatu.
Watatu.
Marafiki watatu.
Ameenda wapi?
Marafiki wameenda wapi?
Eh?
Mimi sometimes nashangaa kama wewe ni mtoto wangu. Haya, rafiki wa kwanza ni mtu serious, serious business.
Mm?
Huu mnafanya vitu serious kwa maisha.
Eh.
Mko na rafiki wa pili.
Eh.
Rafiki wa pili ni mtu mwenye unaweza aminia, unaweza mwambia siri zako. Ukienda uibe sukari na usiwahi sikia umeiba sukari.
Sukari?
Hawezi kusema.
Eh, Kuiba sukari.
Eh, anaweka siri zako.
Kuiba sukari. Eh.
Rafiki wa tatu ni Idra.
Idra.
Unajua Idra ni nini?
Sijui Idra ni mtu anafanya nini, dadi?
Mwenye amekaa tu hivyo de, hakuna kitu anafanya.
Oh, kama we dadi.
We. Chunga maneno ambayo unaongea na watu wakubwa kuliko. So nimekwambia kuna rafiki wa kwanza serious business.
Eh.
Rafiki wa pili unaweza muamini, unaweza mwambia siri zako. Rafiki wa tatu mwenye anakaa tu de, hakuna kitu anafanya.
Eh.
Eh. So wewe uko na marafiki wako kama hivyo?
Mimi niko na rafiki anaitwa Ngugi.
Oh, yule Ngugi ulikuwa umetuambia?
Eh, hiyo Ngugi, Ngugi. Ngugi tunakaanga naye kwa class, alafu tunaweka vitabu, tunaanza kuongea.
Eh?
Eh, kwa class teacher akiwa ametoka.
Unakaa na mtu mzembe hafanyi kazi. Wewe ni mtoto wangu wewe. Huyu mtoto nilitoa wapi sasa?
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Mami, kwani unafanya nini?
Nimekaa tu.
Kai, umekaa tu.
Eh.
Nilikumbusha. Dada aliniambia kitu.
Alikwambia nini?
Aliniambia kitu. Aliniambia kwa tunakaa naye pale kwa miti. Aliniambia story. Ati kuna marafiki watatu. Watatu. Akasema eti kuna rafiki yule wa kuaminia, ile unaweza ambia siri yako. Alafu kuna rafiki mwingine. Naona ile rafiki mwingine ile anaitwa wa serious business. Eh, rafiki wa serious business. Alafu rafiki mwingine ni yule idler. Yule ambaye hafanyi kitu chochote, yule eti ukimuita tu ukimwambia kuja tucheze ball, anakuja juu hananga kitu cha kufanya. Eh, mami, wewe ni idler?
Mimi si idler.
Sinaona umekaa idle
Mimi napumzika.
Hakuna kitu kwa hiyo unakuwa kwa hiyo dada alikuwa ananiambia ukweli.
Kwa hivyo huwa mnanidiscuss na babako.
Lakini mimi ni ukweli. Dada ndiye anatokanga anaenda anakujanga na unga, nafika ugali naona kaanga tu hapa.
Hapana, hiyo ni tabia mbaya. Wewe na babako si watu wazuri, mmepanga mipango mkuje hapa mnidiscuss. Amka toka hapa na uende. Kabisa.